Yaliyopita.
Utaweza? Utafunga? Ah!
Unajua wife, nikwambie kitu.
Halo. Eh?
Unajua haya ndio malaika Gabrieli. Mtoto huyu ujue ni wife, nikwambie tu kweli. Licha ya kufunga lakini akili bado zimo. Na leo hapa tunapiga neutral. Mstari mwekundu, hakuna kura. Alfa 50 mara 8 ni ngapi? Eh?
Mmeshindaje?
Ah, hivyo hivyo.
Bosi wako.
Ah.
Alva, jambo. Njoo basi niamkie. Wow, mmeshindaje? Hivi nyie, kwa nini mpaka saizi hakujapikwa huku ndani? Yaani huko ndani nimeingia hakuna chochote kile. Ni kwa nini hakujapikwa?
Wewe kweli?
Ina maana huyu mtoto hajala leo. Yaani kutwa nzima ameshinda hajala. Mpa timamu kabisa kwenye vichwa vyenu.
Yaani kama mtu, yani huyu hivi bwana anapenda sana kula huyu madam. Unajua bosi yako anapenda kula.
Mtoto anacheka cheka muda wote hapa, angekuwa na njaa. Siangalia.
Nakwambia hivi, labda nikupe nyepe nyepe.
Nyepe.
Nyepe kabisa. Mtoto wako hatokula.
We Pendo. Mbona gesi haiwaki huku?
Sasa kama iwaki unaona wewe kama gesi iwaki unataka tufanyeje? Tuiwashe.
Nyie si ndio mnashinda nyumbani na gesi mimi nataka nipike hapa gesi haiwaki.
Kwa hiyo tufanyeje sasa mama?
Pendo, hebu njoo uniwashie gesi hapa maana mimi sielewi huku gesi haiwaki ni kitu gani kinaendelea hapa. Wewe. Gesi imeishaje? Yaani gesi haina hata mwezi imeisha humu ndani. Mmepeleka wapi gesi?
Eti wife analalamika kuhusu gesi. Hebu mimi ujue mimi
Tena wewe.
sasa mtu kama ilikuwa Sabato, ilikuwa siku ya Jumamosi, mtu akasema mimi nimbandikie makande, nikamwekea makande, akana sijui na maharage yake, nikamwekea na maharage.
Na sio siku moja, siku nyingine tena kataka kupika maharage na sisi tulikuwa tunayataka hayo.
Maharage. Eh.
Na wewe umesema vidonda vya tumbo humu ndani yasipikwe. Tukaambia lete tukusaidie tupike, utatugaia.
Yaani nyie mnatoa gesi yangu mkampikie mtu makande na maharage. Wakati mimi nyama tu nyama nimeombea msichemshe kwenye gesi. Hivi
Sasa mtu kaomba gesi kidogo tu nisimpe.
nyie mna matatizo gani?
Hivi wewe ni mchoyo kiasi gani? Yaani gesi nayo pia ni ya kulalamika. Yaani gesi kumpa mpangaji mwingine gesi, wewe inakuuma kitu gani?
Tena wewe.
Eh. Wewe sasa wewe unanikoromea mimi kumaanisha kwamba
Nakukoromea wewe, kwani utoe gesi yangu wape watu?
mimi usinikoromee.
Sasa sikiliza. Wewe si mwanaume wewe kidume, unajua una wema sana wewe.
Eh.
Ninataka gesi dakika hizi 5. Sijui pesa mnatoa wapi, mnaiba, mnanyang'anya, mnachora, mnaokota. Ninataka gesi dakika 5, nataka kupika.
Sikiliza nikwambie we mwanamke, we mwenye roho mbaya. Sikiliza nikwambie, yaani kama unataka gesi yako na kama kweli unawasha leo nikupige, njoo ujaribu kunigusa uje uone. Wife, usithubutu kuniamua.
Wapuuzi wakubwa nyewe, watizame masura yao walivyojaa. Kwa kula kula tu ovyo hapa.
Wewe ndio mpuuzi.
Mna kazi ya kula kula tu ndani kwangu.
Usiniletee ujinga mimi.
Tena nasema hivi, wewe mwenye macho madogo, mashavu yamekujaa wewe kama unapuliza moto.
Usimtukane mke wangu, mashavu madogo amemjaa.
Nimesema hivi, ninataka gesi.
Hivi kama gesi imeisha, unashindwa nini kwenda kununua chips ukampa mtoto?
Ndo paliko pakula chips hapo leo.
Eh. Huwezi kwenda kununua chips ukaenda ukachukua na kitimoto hata nusu, mtu akarumbua.
Tukalumbua ndo.
Wewe umekalisha suti yako tu hapo ambayo hubadilishi kila siku suti kama vile umezikwa nayo hiyo.
Nitakutwanga, yani kutwanga.
Ah, niache.
Kelele wewe, nyamaza wewe mwenyewe, shenzi. Mwacha niguse uje uone.
Mmechoka kazi. Nikirudi nikute gesi na nikute umeshapika.
Usije ukasubutu tena kumsonta mke wangu kidole kwenye kichwa.
Baba.
Usije ukasubutu.